Papaye wazi tafadhali, viongozi wote. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa yuko tayari, anaangalia 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Sasa Mheshimiwa Rais baada ya hapa amekwisha zindua, anaingia kwenye behewa sasa, na watu wa itifaki wataonyesha nani anayekwenda nayo huko. Hakika ni jambo kubwa sana. Treni na treni, naona mabehewa hapa yametanda kweli kweli, kama alivyosema Kadogosa. Hakika tayari abiria 50,000 wameshatumia tayari tani 56,000, na ndani ya mabehewa haya ninaambiwa kutakuwa kuna vyakula vya kila aina, vinywaji pamoja na matunzo yetu ya mazingira, kwa maana kutakuwa na vyoo. Waandishi wa habari wako ndani, Rais anatembelea mabehewa. Ni heshima kubwa sana Watanzania. Tumpe nani tena nafasi? Ni Magufuli tu aweze kuongoza taifa letu. Wakuu wa mikoa wanaangalia, kila mtu anafurahi kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ana dira, yeye ana maono. Angalia wananchi wote wanaofurahia, popote ulipoinua mkono pongeze rais wako, ni heshima kubwa sana. Naambiwa treni hii pia inavuka mito 16. Ukitembea unauona mlima Kilimanjaro kuliko unavyofikiria kwa ukaribu kabisa, Mount Meru, hifadhi zetu za utalii, pita kokote kule, ni kwa sababu ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hakika ni heshima kubwa sana. Mheshimiwa Rais ana furaha kubwa, anaendelea kupata habari ya taarifa mbalimbali mle ndani. Kutakuwa kuna first class, second class ya kulala, second class ya kukaa na daraja la tatu. Yote haya ni Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na hakuna mwingine, na ni kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa treni inakwenda inatembea angalau mita 200, alafu tarudi tena hapa. Punga mkono kabisa, ni heshima kubwa. Nani anasema haiwezekani? Kwa mzee Magufuli yote yanawezekana kama anaitwa maendeleo. Shirika letu la reli anapunga mkono Mheshimiwa Rais akishuka sasa kutoka kwenye treni. Makofi mengi, anapunga mkono kwa wananchi kule.
Wapi huruma, mkombozi wa watu, rushwa kapambania, hakuna wa kuiba wa Tanzania. Ni Magufuli, Magufuli tena, ni Magufuli, ni Magufuli, Magufuli tena, ni Magufuli kachia wafungwa wenye makosa madogo gerezani, kaanzisha miradi mikubwa kote nchini, ni mzalendo, ni Magufuli.